Kuja kwa wimbo ambao umetizamwa ukafikisha views 10,000.
Noma yani.
Kwa nyimbo zote ama ilikuwa
Oh yeah?
Yeah, I think so.
kwa rap na hip hop?
I think so. Labda nitarudia, lakini nakumbuka wakati watu, kwa sababu nilikuwa sikujua, mimi nilikuwa sikujua. Sababu hata mimi kipindi hiyo mimi mwenyewe sina YouTube channel.
Okay. Kwa walikuja wakakufanyia interview.
Huo wimbo umewekwa kwenye YouTube channel ya Nisha marehemu, Mungu ailaze mahali pema.
Ya Nisha, of course.
Yeah, nice.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio part of ya game yetu.
Afu kwa sababu yeah, na Nisha alikuwa anafuatilia sana.
Yes, na wasanii wote walikuwa wapeleki nyimbo YouTube.
Yeah.
Walikuwa wanapeleka wimbo
Mm. Kwenye TV.
Kwenye TV.
kwenye maredio na TV.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikaja kuhojiwa. Media nyingi zinioje bana, wimbo wako ule umepata views 10,000 kwenye YouTube.
Eh bana.
Mimi mwenyewe YouTube channel sina.
Ah, sio.
Wakati nahojiwa.
Ndo mambo yalikuwa yanaenda yanabadilika taratibu.
Tulikuwa sio hatukuiaminia YouTube kwa wakati huo.
Bana Chizo hapa, kwa sababu Chizo ndo analyst hapa leo aliyokuwepo hapa. Na kukumbusha hiyo 2014 wimbo bora wa hip hop category, kuna bei ya mkaa weusi,
Nakumbuka.
Mm.
njia box Nikki wa Pili, Njoo Makini, alafu siri ya mchezo, au sio bana?
Farid Kubali.
Q, yeah. Alafu 2030 Roma, alafu kulikuwa kuna pesa ya Mr. Blue.
Vigongo. Nyimbo zote zilikuwa bora, lakini mimi nafikiri ya Nikki ilikuwa imeresonate sana na audience ya upande wa pili ya kike. Umeshanielewa?
Okay.
Na nafikiri katika zile kula, zile tuzo kulikuwa kuna pasenti ambazo 50 ni kutoka kwa voters, ukiacha ile komiti ambayo pia inatoa maamuzi ya mwisho. Na huu wimbo kiukweli kabisa ulishika.
Of course, yeah.
Ulishika. Na mimi nitakwambia, nikizungumzia wimbo kama wimbo, ukiachana na awards, ni wimbo ambao ulikuwa umecontain vitu vingi sana.
Yeah.
Ukiacha hizo quotable lyrics, unaona kuna monologues humo ndani ambazo zote zinashikika.
Yeah.
Umeelewa? Productions. Na kuna kitu alikuwa anazungumza hapo, unapotaka kwenda mainstream kuna vitu vya kuzingatia. Ukizingatia song structure, ule wimbo ni wimbo ambao kwanza ni rahisi mtu kuinterpret. Umeshanielewa? Ni mtu anaweza akazungumza, yani unavoimba msanii unakuwa unaenda sawa na yule anayekusikiliza na anakuwa anakuelewa direct unachokizungumza.
Yeah. Okay. So.
Kwa hiyo ni rahisi kushika wimbo wa design hiyo. Lakini pia kuna selections ya maneno. Unajua muziki ni lugha hii ambayo tunaizungumza, lakini sanaa ndo inautofautisha kwamba huu ni muziki na ni mazungumzo ya kawaida. Umeshanielewa?
Yeah, man.
Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kutafuta maneno, yani uchaguzi wa maneno tunaita selections of words, katika kutengeneza mziki ambao unahisi utabamba watu. Na ukizingatia ile mistari utaona kabisa ilikuja ni ya kitofauti kabisa.
Yeah.
Tofauti na mistari ambayo tumeshaizoea. Kwa nafikiri kulikuwa na vitu vingi ambavyo mimi kwa kuhalisia kabisa niliupitisha kwamba ulikuwa ni wimbo bora.
Uliopitisha. All right.
Bora zinakuwa ni nyingi, lakini lazima usimame mmoja. Ule wimbo ulikuwa ni bora.
All right.
Na mimi moja ya kitu ambacho nimekisema hapo nakubaliana 100% katika nyimbo ambazo umezitaja, I think wimbo wetu ulikuwa umesema kitu kipya.
Yeah.
Lakini watu walipiga flow huko kwenye nje box, sio kama mmezingatia. Hizo flow ni dope.
Kabisa.
Alafu ile huo mdundo wa bwana Naril na hiyo video kwa kipindi hicho.
Jo, sema Jo aliua sana zile flow zake za mwisho
Joe
Kwa hiyo yani
kule.
alichange sana flows. Yeah, shout out to Joe Makini.
ilikuwa ni ngoma kali sana.
Na nafikiri alikuwa na verse ndefu kuliko Nikki vile vile.
Yeah. All right. So, ebane, Joe Makini ametujoin hapa ambaye ameshiriki kwenye wimbo huu uliokuwa wimbo bora wa hip hop mwaka 2014. And Joe bana ana mawili matatu bana ya kukwambia, mtaalamu mwenyewe, au sio bana? Here we go.
Kuna mengi sana ambayo naweza nikamzungumzia huyu jamaa, lakini kwa kifupi sana, nikiwa kama kaka yake, ndugu yake, lakini pia kama mwanafamilia ya Weusi, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kuwa na mtu kama huyu katika familia. Ninamuonaga kama kiungo mchezeshaji, ana play part kubwa sana ya umoja wetu, lakini pia he is smart, very talented. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba ana upendo na ana talanta ya namna ya kuishi na watu, anapenda watu. Ambacho ninamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia zaidi ni busara, hekima na maarifa zaidi katika shughuli zake za kila siku, katika utendaji wake. He is a role model, ni kijana ambaye ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hicho.
All right. Joe Makini, mwamba wa kaskazini bana. Umemsikia bana, ametujoin hapa.
Nimemsikia bwana Makini.
Anasema wewe ni kiungo mchezeshaji pale kati.
Role model.
Kwa hiyo Tuseme tu hongera kwa sababu pia kama ameweza kuitoa hiyo sifa, manake ni moja kati ya vitu vya kujivunia.
Amin.
Nilimchokoza nikasema kwa hiyo bwana King Mseke vitu amechukua kwa mzee wa Kiminyio. Anasema mbona mimi striker namba 1.
Hapo kwenye strike hapana bwana.
Katupige kamba. Anyways, kwa msikilizaji ambaye labda umelisikia jina hapo limeingia katikati hapo, napaswa kukuambia tumemtaja King Mseke hapa. Huyo bwana ni kijana wa Joh Makini ambaye Mwenyezi Mungu amembariki kipaji cha juu kabisa cha kucheza soka. Kwa hivyo Nikki hapo aliposikia kwamba naye alikuwa anaitwa mzee wa Kiminyio. Mzee wa Kiminyio ni mchezaji wa zamani wa Simba huyo, alikuwa Madaraka Selemani jina lake. Alikuwa ana sifa nyingi hapo katikati hapo. Kwa hiyo alikuwa na sifa hizo. Sasa bwana Nikki hapo alipewa hilo jina la mzee wa Kiminyio. Sasa ndio hivyo bwana, kumbe bwana King Mseke amechukua kwa baba mdogo, sio kwa mshua.
Huyo yule amekuja tunasemaje kuikamilisha au kuitimiliza torati.
Unaona bwana, safi kabisa.
Kwa hiyo bwana tunamwombea kila laheri bwana. Yule dogo bwana, da ile talent yake ya juu sana. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza pia. Sasa msikilizaji, tutarudi tena baada ya matangazo kidogo, na kwa Nikki hapa pia tuna mawili matatu ambayo tungependa tuendelee kushare hapa, na kadri ambavyo muda wetu utakavyokuwa unaturuhusu hapa tutajaribu kuyagusia gusia. Kuna mambo mengi, nondo zipo.
No worries.
Nondo tumeziandaa za kutosha. So when we get back, na nadhani tutajaribu kuangalia mmoja kati ya kazi ambazo ningependa kidogo tuziguse hapa, na kazi hii tutaizungumza wakati ambapo tutakapokuwa tumerudi, lakini kwa sasa walau tuisikilize kidogo. Hii ni kazi ambayo alifanya na moja kati ya vijana ambao wameshirikiana sana na Nikki wa Pili. Inaitwa Kihasara Hasara. Namzungumzia Chin Bees hapa, na track hii pia ina some stories ambazo ukizisikiliza zinasisimua kidogo.